Hali gani mtazamaji wa Supa TV, bado tupo katika maeneo ya Kimara Korogwe ambapo mashabiki mbalimbali wa Dar es Salaam Young Africans wakiongelea kwa undani zaidi kuhusiana na timu yao, mwendelezo wa ligi kuu ambao utarejea rasmi siku ya Jumanne. Dar es Salaam Young Africans ataenda kumenyana na Azam FC. Miongoni mwa mashabiki maarufu kabisa nipo hapa na mwalimu ambaye mashabiki wengi wanamjua kwa Mwalimu Nyerere. Bwana, naelekea katika dabi ambayo sasa hivi ndio inajulikana kama ndio dabi ya Yanga na Azam siku ya Jumanne saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hamasa iko vipi? Maana msemaji amefungiwa, Hassan Bumbuli mkataba umeisha, bado hajatangazwa mtu wa kuikaimu nafasi yake. Hali iko vipi kwa nyinyi mashabiki kuujaza uwanja siku hiyo?
Umesikia? Yaani sisi ndio tutaonesha hii ndio dabi ya Dar es Salaam. Kwa sababu Simba ni mtani, Simba sio dabi. Umeelewa? Dabi maana yake ni wale ambao mnafanya competition ya ukweli. Simba nani ni mtani? Tunajaza uwanja na Azam anapigwa mkono.
Bwana.
Brother, Azam anapigwa mkono. Uwanja leo tutajazana na watu watakanyagana. Azam ambazo za asubuhi ni timu za Umitashumta na Umiseta. Wamecheza asubuhi wamefungwa pamoja na mzungu wao. Umeelewa? Kwa timu ambayo imemfunga Azam leo Simba amefanya amefungwa. Sisi Azam tunamkunguta goli 5.
Maneno tunashika.
Kwa sababu unajua kwa sababu gani? Azam ana kiburi. Tumeanza kumpiga Simba mama yao, anakuja Simba, anakuja Azam mtoto, tunampiga na kosi ambao ni kifaranga. Umeelewa? Tumekula kuku na mayai yake. Ni kama nimempiga kosi na mpiga na Azam. Unbeaten sasa hivi safari hii. Tunachukua yote kuanzia Mapinduzi, Ligi Kuu na FA. Hatufungu na timu yoyote katika nchi hii.
Mwalimu, unajiamini kiasi gani kuiona kwamba Yanga ni unbeaten, mabingwa mnachukua ni makombe yote? Kipi hasa hamasa ipi inakufanya uamini kikosi chako kinachukua kila kitu?
Ndio maana nikwambia kitu kimoja, makosa ambayo tunategemea mpinzani wetu sisi yawe Simba. Simba wamefanya makosa ya usajili katika msimu huu. Wameenda kuleta kama mwaka jana vitoto vya mtaani. Ndio hii yanatokea. Kwa tu ambaye tunategemea mshindani wetu atuje kutupa challenge na amesajili ovyo. Kwa ndio maana kwambia atapiga ni beaten. Kwa maana yake nani atanizuia msimu huu? Labda TFF tu wape maelekezo kwa marefali, magoli yetu wakatae. Lakini hakuna timu ya kutufunga mchezo. Kuna mtu anafundi kama Bigirimana kutoka Newcastle United bwana. Kiungo gani katika nchi hii kama Bigirimana? Au kuna beki kama Dickson Job Israel Mtwao? Kuna timu kuna beki kama huyo? Au kuna mtu ana beki kama Shabani Juma? Kuna nani? Kwa Simba ambao wanategemea angekuwa mpinzani wetu. Simba huyo huyo ndo amefanya nini tena? Makosa katika msimu huu. Wamesajili ovyo, watu wa ovyo, wamepata viongozi wa ovyo, watapata matokeo ya ovyo. Au ovyo ovyo FC, au watozo FC. Sisi ni ni mpinzani wetu, lakini kwa sababu jinsi walivyofanya, wamefanya makosa, watakaa nafasi yao ya 3 ya 4. Mimi nakwambia timu ambayo itapata sare msimu huu ni Singida tu peke yake. Sare yenyewe anapata na mfua, sio Dar es Salaam.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea katika dabi ya siku ya Jumanne.
Nawaambia mashabiki wa Yanga, njooni, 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 njooni. Njooni, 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 njooni. Nimepewa upako na Mwalimu Nyerere hiki hapa kibao, hiki hapa kidude. Mwalimu Nyerere kaambia chukua mwanangu nenda nacho. Kawaambia habari njema. Waambie waje, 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 waje. Waje Jumanne. Waje Jumanne. Goli 5 wanachukua watu. Waje Jumanne goli 5. Hamna shabiki wote wa Yanga. Zima TV, njoo uwanjani. Vaa jezi yako, njoo uwanjani. Tunaenda kupiga pira TBS mzee baba.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Pira Encyclopedia. Karibu sana mzee baba. Hii ndio Kimara.
Asante sana.
Hii ndio Kimara.
Mtazamaji wa Supa TV, huyo alikuwa mwalimu amejinadi kwa undani zaidi kuelekea katika dabi ya siku ya Jumanne ambapo Dar es Salaam Young Africans atamkaribisha Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Anakwambia mwana lambalamba lazima atakaa, isipopungua ni goli 5. Wewe nani unakaa nyumbani? Vaa jezi yako, usikose kuiangalia timu yako. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Rashid, Supa TV, hashtag nisogezee Yanga yangu.